Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala wa man talaba alilma yuqarribu ila maula. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa sikupanga kuzungumza na si adabu na protocol haisemi hivyo. Baada ya mufti kuzungumza tena na wewe kaleta kidomodomo chako, hiyo haikubaliki. Lakini sasa mufti mwenyewe ameniambia ni tabaruku kidogo, nizungumze angalau mawili. Yeye amesimama ili mumjue kwamba yupo kwa ajili ya upenzi wa vijana wa hapa. Mimi nitoe swali tu, tunajipangaje kwa ajili ya akhera? Maana si tulokuwepo hapa tutaondoka, watakuja wengine. Sasa sisi tunajipangaje kwa ajili ya safari ya akhera? Yule mshairi Hujjatuddini anasema fa inna rahiluna ghadan lisafri, sisi sote ni wenye kusafiri kesho kwa ajili ya safari ya kufa. Sasa kama ni hivyo ndivyo, tunajipangaje? Au tunakula tu pilau bwabwa basi ndio kujipanga kwenyewe huko, eh? Sasa ndio maana tuna wanawazuoni wengi wanatuelekeza, alulama warathatul anbiya, wanawazuoni ndio warithi wa mitume, na huo ndio usahihi. Msichukue hadithi za mitaani eti shehe kaingia motoni, mlevi kaingia peponi. Anaingiaje peponi mlevi? Acheni habari za hadithi za mitaani hizo. Shehe kaingia motoni, mlevi kaingia peponi, kwa lipi? Sasa tunajipangaje kwa ajili ya safari ya akhera? Maana sisi sote hapa tutakuwa hatupo hapa, na hilo hulisema mimi mara nyingi, mpaka 2100 hapa hamna mtu. Kuanzia mimi naizungumza na nyinyi nyote 2100, tena huko mbali nawaonea huruma tu kusema si kama ishi 30 au 50. 2100 hapa hamna mtu. Wewe unajipangaje? Watakuja watu wengine tena, hawa wana teknoloji za hali ya juu kuliko sisi. Sisi tumekuja tumewakuta wengine hawapo. Teknolojia yao ilikuwa magari. Zamani kulikuwa na Pijo form 4 44, sasa hivi hazipo, zipo makumbusho. Sasa hivi kuna maprado haya. Sasa hao wakija nao watakuwa wanatuponda, hizi Prado ndo gari gani? Hao watakuwa na teknolojia hali ya juu sana, wakati sisi hatupo, tupo makaburini. Tunajipangaje? Ndio swali. Ondoka na swali hilo. Imamu Shafii alizaliwa mwaka aliokufa Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa alikufa mwaka 150, tarehe hiyo historia, ndio mwaka aliozaliwa Imamu Shafii. Kwa hivyo hawakukutana. Nasikia klipu zinatembea tembea kwamba siku moja Abu Hanifa alikwenda kuswali katika msikiti wa Imamu Shafii, basi Imamu Shafii hakukunuti kwenye swala. Alivyomaliza Abu Hanifa anamuuliza, mbona hukukunuti bwana? Ah, nimekufuatisha wewe kwa sababu hukunuti. Shekhe, hawakukutana na hapa hawa watu hawakukutana, ni visa vya kupangwa.
Na hapa ndo ninawatahadharisha sana watu kwa zama za sasa hivi. Kuna mtu makundi yale yagawanywa kwa wataalamu, wa mwisho anaitwa rajulun yadri, rajulun la yadri wa huwa la yadri annahu la yadri. Mtu hajui na yeye mwenyewe hajijui kama hajui. Sasa huyu tumfanyeje? Unaambiwa fahuwa jahilun farfidhu. Huyo ndo anaitwa jahilu murakkab, yani ule ujinga umepandana, mpuuzeni. Yeye mwenyewe hajui na hajijui kama hajui. Sasa kule kutokujijua ni ujinga, na kutokujua ni kwamba wewe hujui ni ujinga. Kwa hivyo anaitwa jahilun murakkab, ule ujinga umepandana. Kwa sasa hivi tunaweza kumwita mvimba macho aka Shehe wa Mchongo au Kishoka. Imeleka hiyo mvimba macho aka Shehe wa Mchongo au Kishoka. Kila anachokitoa kinaitwa fyatwa, sio fatwa. Tuelewane, kuna fatwa na fyatwa. Yani fyatwa mtu anafyatua tu, hakusoma, hajui. Sasa ukisikia jambo ujue hii fatwa au fyatwa. Fatwa inatoka kwa wataalam kama mufti na mashekhe wanaojua, hiyo ni fatwa. Lakini shehe wa mchongo au mvimba macho, hiyo ni fyatwa. Aliulizwa mmoja, watu wanaswali msikitini, sasa yeye ndio imamu. Imamu udhu umemponyoka, atumie njia gani ili maamuma wajue swala iendelee? Sasa fyatwa kutoka kwa mvimba macho au shehe wa mchongo anasema very simple. Ndio maana kuna milango ya mbele kule, atatoka ataondoka. Ah, shekhe. Sasa hiyo inaitwa fyatwa inayotoka kwa mvimba macho au shehe wa mchongo au aka kishoka. Hata TANESCO wapo vishoka, hawajasomea lakini anaweza kukuwekea hizi group. Sasa na kwenye dini nao vishoka wapo, wavimba macho, tahadharini nao sana. Sasa nimalizie, Imamu Shafi anatupa mbinu namna ya kujiandaa na safari ya akhera, maana ipo. Hata ukijifanya unafumba macho au ijui utaondoka tu. Yaani fumba macho, jifanye unasahau, safari iko pale pale. Mimi huwa ninasomaga hizi haya magari yana maneno mengi. Niliona gari moja imeandikwa ukila usile njaa iko pale pale. Sitakula hapa asubuhi, njaa iko pale pale, utataka unywe. Sasa maneno anapata wapi hawa? Yaani wana maneno mazuri sana. Yaani ukila usile njaa iko pale pale, na ndio kama kifo. Wanasomaga haya magari afu tena naandika kabisa kwa maana wana elimu kubwa. Niliona jingine wanasema kuku kala mchele, jioni kaliwa yeye kwa wali. Wewe si umekula mchele, watu wakamla yeye mwenyewe kwa wali. Zipo nyingi hizo, ndio Waswahili walivyo. Na nisema sehemu moja, hata hizi methali sisi sio lazima tunaziamini, misemo tu, sio Qur'ani. Inayoaminiwa ni Qur'ani na hadithi za Mtume, lakini hizi methali nyingine tunazikataa. Kwa mfano unaambiwa aliye juu mgoje chini, sasa kama akushuka itakuwaje? Mfate huko huko juu. Kuna mithali nyingine hazikubaliki. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ushamnyonga haki unampa saa ngapi? Huyu mtu wewe ushamnyonga, sasa hiyo haki yenyewe wewe unampa saa ngapi? Muda gani unampa hiyo haki? Hazikubaliki. Asiyesikia inasemaje? Wewe ndio Mswahili, asiyesikia la mkuu. Sasa huyu kazaliwa kiziwi, hasikii. Si unamwonea tu akivunjika mguu, huyu kazaliwa hasikii kabisa, hata ukimwambia yeye hasikii. Sasa nimalizie, Imamu Shafi anatuambia hivi, Na hiyo kwa riwaya zipo nyingi za Imamu Shafi hizo, al-uqalau arbaa, kwa ajili ya kujipanga na hii safari. Wenye akili ni watu wenye sifa nne. Tukiwa na sifa nne hizo ndio tunajipanga kwa ajili ya safari ya kuondoka. Ya kwanza, man taraka dunia qabla an tatrukahu, mwenye kuiacha dunia kabla haijamwacha, huyo mjanja. Ndio namna ya kujiandaa na safari hiyo. Sasa hii wameielewa vibaya watu kwamba kuiacha dunia uende unanyata. Ukiulizwa nini? Sisi ni watu wa akhira, akhira tu bwana, kufa basi kama wewe mtu wa akhira akhira. Kuiacha dunia maana yake wewe ni tajiri, una mali, lakini ile mali yako haikushughulishi na kumtaja Mungu na kumtaja Mtume Muhammad. Kwenye sadaka unatoa, kwenye zaka unatoa, kwenye msaada unatoa, na hii ndio zuhudi, inaitwa zuhudi. Lakini si tumeielewa vibaya zuhudi, maana yake kuvaa nguo kutia kiraka kabla haijachanika. Kwa hivyo ndio nguo inakuwa na viraka vingi, eti ndio zuhudi hiyo. Zuhudi umeelewa vibaya. Kuwa na kila kitu, lakini wal akhiratu khairul laka min al ula, ile akhira ndio bora, saidia kila kitu. Usiwe ni mtu wa dunia dunia, huna haja ya akhira mpaka unazeeka tena ndio unakuja msikitini. Sio hivyo. Sifa ya pili ya mwenye akili, man bana qabrahu qabla an yudkhala, mwenye kulijenga kaburi lake kabla hajaingizwa. Sisi hapa kila mtu atakuwa na kaburi lake hapa, na Mungu ndo anajua watu watazikwa wapi. Sasa lile kaburi unatakiwa wewe ulijenge mwenyewe kabla hujaingizwa. Na kaburi halijengwi kwa marumaru wala matofali, matendo mema. Kila unavyotenda matendo mema ndio unalijenga kaburi. Watu wakishakufukia wanalia huku, wewe kule unafurahi, uko peponi tayari. Ndio namna ya kujiandaa. Kaburi linatendwa kwa matendo mema. Sifa ya tatu ya mwenye akili, man arda khaliqahu qabla an yalqa, mwenye kumridhisha Mola wake kabla hajaonana naye. Kila mmoja atakutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Sasa wewe unatakiwa umridhishe, na kumridhisha Mwenyezi Mungu kutenda matendo yaliyokuwa mema. Sifa ya nne, man salla qabla an yusalla alayhi. Hii ndio wengi hatuna. Mwenye kuswali kabla hajasaliwa. Ndio kujiandaa na hii ya safari ya akhira, kuswali kabla hujaswaliwa. Man salla qabla an yusalla alayhi, mwenye kuswali kabla hajasaliwa, huyo ana akili. Kwa hivyo tufanye mabadiliko, mapinduzi. Wewe mwenyewe ukibadilika, Mungu atakubadilisha. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hawabadilishi watu mambo mpaka wajibadilishe wenyewe. Sasa kuanzia leo ujue msikiti, kama wewe sio mtu wa msikitini, hauwezi kuja maulidini tu kuswali uswali. Mpenzi gani? Mtume alikuwa na swali, na huyu ndio unayomuiga. Sasa unamuiga nani? Wewe tayari kuswali. Unajua kuna mengine ni ukweli, alafu ukisema itakuwa kama vile Mtume anasema tayari kusalati mal'un, hiyo hadithi. Mwenye kuacha swala amelaaniwa. Hata ukiwa unaendesha gari ya aina gani, unaishi kwenye laana. Yaani wewe kama uswali unaishi kilana laana, na laana ni kuwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jamani, tuswalini. Wewe mzazi, wewe mlezi, wewe baba, wewe mama, wewe mtoto, swala. Na wewe baba unatakiwa mule ndani kuwe na amri ya kuswali, na hiyo ni amri ya Mungu, wa amuru ahlaka bisalati wastabir alaiha. Allah anatuamrisha tuamrishe familia sala. Wewe baba katika nyumba mule unaamrisha baba umeswali, na hii kwanza itapunguza wingi wa wageni wanaokuja kula bure. Wakiona kuna utamaduni wa kuswali hawaji tena kwenye nyumba. Wakija kila wakati swala, kila ndio Mungu alivyotuamrisha.
Lakini wewe unafuga, maana kuna kufuga na kulea. Watoto wengine unafuga, mtoto anavuta bangi, amheshimu baba, anakuja macho mekundu. Wewe baba unasema yule huyu asali leo nitamwamrisha swali. Akija pale unaogopa mwenyewe, baba niletee maji. Mtoto kisha kwa baba tena. Hii habari ya kumuita mtoto baba imetoka wapi? Mtoto mtoto, baba baba. Kwa hivyo unatakiwa katika nyumba uwe na amri hizo za kuamrisha swala. Unaingia, ehe, jamani pameswaliwa hapa. Sisi hatuna hivyo. Mpaka mwezi wa Ramadhani, mwezi wa ibada, watu hawana. Utakuta mume anamwamrisha mke kuanzia saa 10 anapika vitu vingi, chapati, maandazi, vikalimati, vibibi, nini sijui, vitu vingi, mpaka inakuwa ananuka vyakula. Ndio Ramadhani walivyoambiwa, yani anakuwa ananuka vyakula, vipopo. Kuswali aswali wala umuulizi, lakini kama akupika vipopo hapa, mbona sioni hapa vipopo? Vipopo vipi shekhe? Umemwambia aswali huyu? Hatuna hiyo sisi kina baba. Utakuta tasbihi kubwa, lakini uamrishi watoto kuswali, muamrishi mke kuswali. Kwa hivyo hili ni jukumu tunaamrishana, wasia, Mungu anatuona. Tukitoka hapa tuswali. Shekhe, swala ndio kila kitu. Hata hizi vurugu hizi, kama watu wakiswali, wakiwa na swali wafanye vurugu, lakini wengi ni tari kusalati. Wanaofanya vurugu wengi hawaswali, hawana ustaarabu wala nini. Lakini ingekuwa watu wanaswali, yani ukiswali ndio ustaarabu. Tariku salati mal'un. Aeleweni hivyo, mwenye kuacha swala amelaaniwa. Hata ukila vipopoo, vitumbua, bado laana ipo pale pale, kama nilivyosema, laana itaondoka kwa kuswali. Kibaya zaidi, mtu anakufa hata siku moja hajaswali, hatari. Lakini kwa kuwa ni tajiri, wanakuja matajiri wake wenzake wanamchangia nao hawaswali. Umgesema mimi nitatoa ng'ombe wawili wana kwa ajili ya hitima yake, mchele wote kwangu mimi. Hawajaswali nao maluni vile vile. Sasa maluni anamwombea maluni mwenzake, pana dua jamaa? Kiukweli, kiakili, ama hawa wote ni maluni, wanamchangia maluni mwenzao asiyoswali, na wale wanaohudhuria pale kufanya dua hawajaswali, wote maluni, pana dua hapo? Watu watafuna mchele, watafuna nyama, wataondoka zake. Kwa hivyo ili dua zetu sisi zikubalie, tuswali, kuwe na utamaduni wa swala. Si zamani tulivyokuwa wadogo wadogo, unabana muda wa swala ukipita unarudi nyumbani. Lakini wazee wanajua huyu akuswali, unajifanya kutawadha tawadha maji. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Hajjaji. Hajjaji alikuwa dikteta, lakini pamoja na udikteta wake, wakiletwa watu wenye kesi anawauliza mmeswali? Sasa waliletwa watu, ukisema umeswali anakuachia. Hajjaji alikuwa anatisha huyu mtu. Wameondoka watu, wewe unapita mtaani hakujui hata mtu, unatisha nini? Hajjaji alikuwa anatisha. Waliletwa mtu na mwenzake wana kesi, yule anayeshtakiwa yupo huku na yule mwingine yupo huku. Anayeshtakiwa kauli alikuwa amefanyiwa kosa, akaulizwa, ehe, kabla sijakuhukumu umeswali? Hajjaji unaona kaweka mbele swala. Sasa wale si wanajua ukisema umeswali anakuachia, na akamtazama akaja ili tayari kuswala, tayari swali. Ehe, Sheikh umeswali? Akamwambia nimeswali. Salati subhi na raka ngapi? Sasa wewe uswali utajuaje? Yule mwenzake wakuu anamwambia mbili mbili, huyu ajui, akamwambia 10. Sasa mwekeni mikwaju. Akapigwa mikwaju ya nguvu pale. Haya, kwenda. Wanaondoka sasa kule wanabishana, wewe namna gani bwana, nimekwambia 10 umesema 2. Yeye anadhania uwingi ndio kufaulu. Sasa shekhe, 2 nimepigwa, 10 singeniwa kabisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.